Anachokifafanua Waziri Nape ni kuunga mkono ile dhana kwamba elimu inayotolewa ni lazima iende sambamba na kutatua changamoto ambazo zipo kwenye jamii. Kwa hiyo Waziri Nape anaona kwamba uwepo wa hii shahada itasaidia sana wataalamu hawa katika kueleza yale mambo ambayo jamii inataka kuyafahamu, fursa mbalimbali za kiuwekezaji ambazo zinapatikana hapa nchini. Lakini pia waziri anasisitiza kwamba wanafunzi watakaoandaliwa kupitia mtaala huu ni lazima wawe bora katika kufanya kazi na kujifunza kwa nadharia pamoja na vitendo na kufanya kazi kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Lakini mkuu wa chuo hiki cha uhasibu Arusha ambacho ni taasisi ya serikali, Profesa Eliamani Sedoyeka, yeye anasema kwamba moja katika mikakati ya chuo hiki ni katika kuongeza kozi ambazo zitaenda na sambamba na mahitaji ya soko la sasa nchini, huku chuo kikiendelea pia kufanya tafiti mbalimbali kwa lengo la kujua mahitaji ya Watanzania ili kuweza kuanzisha kozi mbalimbali zinazokidhi mahitaji yao katika kuondoa dhana inayopitia Watanzania wengi hasa katika kutafuta kozi za namna hii katika mataifa ya nje. Tuwasikilize kidogo hapa.
Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wamiliki wa vyombo vya habari kutoa fursa kwa wanafunzi hawa kupata nafasi ya kufanya mazoezi katika vyombo vyao ili waweze kufanya mazoezi kwa vitendo, kufahamu uhalisia wa mazingira ya kazi zao na kupata uzoefu. Lakini kwa kuwa watakaozalishwa watakuwa wengi, ni vyombo vya habari na hasa vya Arusha vitoe fursa kwa wanafunzi wa chuo hichi waende kufanya mazoezi kwa vitendo kwenye maeneo yao.
Naomba nichukue nafasi hii kuihakikishia serikali kuwa Chuo cha Uhasibu kitaendelea kuanzisha mitaala mahiri kwa lengo la kuandaa wataalamu kulingana na mahitaji ya taifa. Kwa mfano, sisi kama chuo tuko chini ya Wizara ya Fedha, na Wizara ya Fedha ndio wizara hodhi katika masuala yote ya fedha na uchumi na mipango ya nchi. Kwa sasa sisi tunawajibika kutengeneza wataalamu. Kwa mfano, katika kozi hii, moja kati ya vitu ambavyo watafundishwa hawa waandishi wa habari na wataalamu wa multimedia ni misingi yote ya uchumi, finance, maendeleo ya jamii, maendeleo ya umma na kadha wa kadha, ili wanapotoka sio tu waweze kutengeneza hizi habari, lakini waweze kuzijadili na kuzidadavua katika undani ambao unastahiki.
Naam, haya ndio ambayo yanaajiri hapo katika chuo cha uhasibu Arusha, ambayo hii ni taasisi ya kiserikali, na kubwa zaidi ni katika kuhakikisha kwamba wanataaluma katika sekta ya habari wanazingatia maadili na uweledi na kuwa na uwezo wa kufanya kazi ndani na nje ya Tanzania kupitia sekta hii ya habari. Kwa hiyo kwa wakati huu haya ndio ambayo yamejiri hapa Arusha.
Ramadhan, wanazuoni ama wanataaluma na wasomi mbalimbali wenyewe wanazungumziaje kuhusiana na kuanzishwa kwa kozi hiyo?
Ndiyo, kikubwa ambacho nimezungumza nao hapa wanachosisitiza ni kwamba kumekuwa na ukuaji wa teknolojia katika nyakati ambazo tuko nazo sasa. Kwa hiyo wanasema kwa taasisi hii kuanzisha kozi hii kutasaidia sana wanahabari ambao hata wale ambao wapo kazini katika kuongeza ujuzi na kufahamu yale mambo ambayo dunia inaenda nayo kwa sasa, tukijua kwamba soko kwa sasa limepanuka sana na kwa hivi sasa Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo ziko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo ukuaji huu wa soko katika ukanda huu ambao una takriban raia milioni 300 unaweza ukasaidia pia Watanzania na wenyewe kuwa wanataaluma wazuri na kuweza kufanya kazi katika nchi nyingine yoyote ile ndani na nje ya Afrika Mashariki.
Azam TV, burudani kwa wote.